وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nina furaha baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuafikia kuja kukutana na ndugu zetu. Ndugu ya Muislamu siku zote ni alipo Muislamu, na pahala ambapo tunaweza kusema ni kwako wewe Muislamu ni pale alipo Muislamu, na popote unaposikia shahada ya adhana ukifuatia mwito huo, hapo ndipo utakapompata ndugu yako Muislamu. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo, kwa kutuwezesha kuja kukutana pamoja. Lengo ni kunasihiana na kupeana nasaha na kuwaidhishana kwa mengi yaliyofungamana na dini yetu hii ya Kiislamu. Muhadhara wetu wa leo, kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu kitanitoa dirani. Tayib, muhadhara wetu wa leo kwa kiasi atakachoruzuku Mwenyezi Mungu kwenye kikao chema hiki, pahala pema hapa kwenye nyumba kati ya majumba yanayopendeza sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi hii. Majumba anayoyapenda sana Mwenyezi Mungu katika hii ardhi ni misikiti yake. Kwa hivyo tulioko kwenye msikiti tuko kwenye nyumba anayoipenda sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hadithi nyingi zilizoswihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kulithibitisha hilo kuwa kwenye ardhi ya Mwenyezi Mungu majumba yanayopendeza ni misikiti. Muhadhara wangu wa leo kwenye kikao chema hiki ni kwa inwani hii: si bidii yako. Usikilize sana kwa zile pointi tutakazoruzukiwa kuzizungumza. Si bidii yako, ni taufiki ya Mola wako. Nitazungumza mada inayosema si bidii yako, kwa maana wewe mwanadamu, ni taufiki ya Mola wako. Mada hii ya kusudia kuwa mwanadamu hana la uhodari wa aina yoyote ya kufikia jambo lolote katika masala yanayofungamana na dini yake, ama ibada zake, ama muamala wake na watu, ama lolote atakalolifanya kumfanyia Mola wake. Utakalolifanya tegemea taufiki ya Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo mada ambayo yanihusu mimi mzungumzaji, pia ya kuhusu wewe msikilizaji. Kwa nini unalolifanya isiwe ni kwa hesabu zako za uhodari wako kwa kile ulilolifanya, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikiwa ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, ni haki sote tumuombe Mwenyezi Mungu taufiki kwa yote tunayoyatenda.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 9 asema hivi, Suratu Shams, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Tafsiri ya aya yaeleza uhakika wa kufaulu aliyeichakasa nafsi yake, lakini wewe kuichakasa nafsi yako kwa uhodari wako kusimama kuichakasa nafsi yako na nafsi iwe twahara bila ya taufiki ya Mola wako, la. Na mwingine kwenye aya tukufu inasema waqad khaba man dassaha, hakika amehasirika yule aliyeichefua nafsi yake. Tayib, tukiwa na uanzilishi wa aya hiyo, nafsi zinataka kutwahirishwa na nafsi zinataka kuchakaswa, na ili ufikie kwenye hilo la kuweza kuighilibu nafsi yako kwa mambo mpaka itakasike iwe ni qalbun salimun, pia ni kwa maombi na kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe taufiki kwa hilo. Sasa basi, sisi wanadamu, aliyeafikiwa na Mwenyezi Mungu nafsi yake kutwahirika na ikawa ni safi, amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki hiyo. Nakala za ulama wetu, elewa ndugu yangu katika imani kuwa at-tawfiqu biyadillahi, taufiki iko mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata hidaya, hidaya ni wewe kuongoka, kuongoka kwako kwa taufiki ya Mola wako, juu ya kuwa ulama wetu wameeleza hidaya za aina nne walizozitoa katika Suratul Fatiha kwenye yale maombi tunayoyaomba tukiisoma hii sura kupita kwenye aya ihdinas siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim. Ulama wanasema iko hidaya inayojulikana kama hidayatul bayani wat-ta'limi wal-irshad. Hidayatul bayani wat-ta'limi wal-irshad ni hidaya ya bayana, kuweka mambo wazi, na hidaya ya kuelimisha na kuongoza. Hili alikuwa nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunalo sisi maduati katika kila kipembe cha ardhi, kumuongoza mtu, kumpa mtu dawa, mwalimu kusomesha klasini, mwalimu kusomesha msikitini, kuongoa wasiokuwa Waislamu wavute waje kwenye Uislamu. Zote hizi ziko katika hidayatul bayan wat-ta'limi wal-irshad. Mlinganizi akishalingania, msomeshaji akisha kusomesha, hidaya yake imekwisha. Inabaki hidaya moja muhimu sana, ni hidayatu tawfiq, hidaya ya kuwafikiwa. Mwalimu amekusomesha, hidaya ya bayana imepatikana, itabaki hidaya ya Mungu kutia taufiki ya wewe uliosomeshwa kuyapata yale masomo, ama kuwa msomi kwa ulichosomeshwa. Ni hidayatu tawfik, haina mtu yoyote, hiyo iko mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata Mtume Muhammad kaambiwa, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Innaka, hakika yako wewe, innaka la tahdi, huwezi kumuongoza kumuongoa kwa taufiki unayempenda. Wa sababu nuzuli hadhihi alaya ni lile Pupa na bidii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa kifo cha ammi yake kutaka kumtemza shahada, haikupatikana taufiki ya kutoka kwa Mungu ya ammi yake Mtume kutemka shahada. Sasa kule kubidiika kwa Mtume kutaka hilo lipatikane, ikateremka hii aya ya kuwa kumweleza Mtume ya kuwa hidayatu tawfiki haiko mkononi mwa mtu yoyote. Hidayatu tawfiki iko mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yashau wa huwa a'lamu bil muhtadin. Sasa at-tawfiqu biyadillah. Sikiliza sana, kwa sababu iko namna ya ghururi. Ghurur ni mwanadamu kudanganyika kwa lile alilompa Mungu. Mfano, amekuwafikia Mwenyezi Mungu kuwa khamsu salawat. Mshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kuwa wewe ni mtu wa msikitini kwa vipindi vyote. Jito lako lisigeuke kwa madharau kumtazama asiye swali. Ni jukumu lako kumlingania na yeye aje aswali. Sasa ukijighuri kwa hapo, ndipo pana hatari, na tuko kwenye ulimwengu wa watu kujighuri kwa mambo mengi ambao pengine Mwenyezi Mungu amewapa taufiki kwa mambo kama hayo. Intabihu, at-tawfiqu biyadillah, taufiki iko mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Wala yakunu, ulama wetu wasema na taufiki haiwi illa bimaunatillah, isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wa taayidihi, na taayidi zake kukupa wewe nguvu. Billahi alaikum, hata hizi swala tunazoziswali hatungeweza kuziswali ikiwa si msaada wa Mwenyezi Mungu. Bila ya msaada wa Mwenyezi Mungu ingewezekana asiswali yoyote. Lakini misikiti kujaa kwa swala vipindi vitano kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu na msaada wake. Kwa hivyo hapa hapafai mwanadamu kujighuri akadanganyika akajiona na swali simjali asiye swali, nafunga simjali asiyefunga, nimeongoka simjali aliyepotea. Hapana, lazima tuwajali. Kwa nini? Taufiki aliyokupa Mwenyezi Mungu si kwa uhodari wako. Iqra qaula Allahi tabaraka wa taala, wasta'inu bis-sabri was-salati. Hii ni amri. Wasta'inu, ntakeni msaada. Kumtaka msaada nani? Allah tabaraka wa taala. Bisabri, kwa kusubiri. Wewe waona bila ya msaada wa Mwenyezi Mungu waweza wewe kuwa na subra? Subra imeitwa subra kwa sababu mambo yake yana machungu kweli kweli. Ile dawa tunayoita subiri, uchungu wake huwezi kupata pozo ikiwa hutavumilia na kusubiri kuinywa ile subiri. Na subira ikaitwa subiri kwa sababu ikaitwa subira bisababi ya kule kuwa uchungu sana, na si wengi wenye kunywa subira. Sasa kwenye matokeo yaweza ukafiwa na kipenzi chako, mke wako unayempenda, wasemaje hapo? Bila msaada wa Mwenyezi Mungu waweza kusubiri? Waweza kufiliwa na mtoto wako unayempenda, bila ya msaada wa Mwenyezi Mungu waweza wewe kuwa na subra? Huwezi kuwa na subra. Ndipo hata swala bila ya msaada ya Mwenyezi Mungu huwezi kuswali, huwezi kuwa hodari. Ndipo Mwenyezi Mungu akatoa amri hasa, wasta'inu Bisabri wassalati. Tayib, kwa hivyo taufiki ni ya Mwenyezi Mungu. Mwanadamu ni wa kumuomba Mwenyezi Mungu taufiki kwa analolifanya, asijighuri kwa kuwa hufanya. Ulimwengu huu kwa walimwengu waliomo ndani una mabadiliko yake. Tajiri wa jana ni fukara wa leo, kafiri wa jana ni muumini wa leo, mwenye afya yake jana ni mnyonge leo. Hakadha dunia tanqalibu ala ahliha, ndivyo dunia jinsi inavyogeuka kwa watu wake. Ni lazima tulioko duniani tuwe makini sana, tusiwe na riaa kwa tunayoyatenda, tusifanye suma kusikika kwa tunayoyafanya, tusifanye kibri kwa lolote alilotujalia Mwenyezi Mungu kumfanyia. Si kwa uwezo wako wala uhodari wako, ni kwa msaada ya Mola wako na taufiki yake. Ni wa kumuomba Mungu sote msaada wake na kumuomba Mwenyezi Mungu taufiki yake. Ndipo moja katika masharti yaliyowekwa ya kusihi swala zetu ni kusoma Suratul Fatiha, ili ukipita kwenye Suratul Fatiha mara tano yaumian, siku zote wapita kwenye iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwa maana peke yako tunakuabudu na peke yako tunakutaka msaada. Ndugu zangu katika imani, Ibnul Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, sikiliza nikimnukuu maneno yake anayoyasema. Asema watawfiqu, na tawfiqi, warushdu, na uongofu, biyadillahi, ziko mikononi mwa Mwenyezi Mungu. La mania, hakuna mwenye kuzuia, lima a'ta, kwa kile alichokitoa. Kile alichokitoa Mungu kumpa mja wake, hakuna mja wa kukizuia kile alichokitoa Mungu kumpa mja wake. Wala mu'tiya lima mana, wala yule mwenye aliyepewa, yani hakuna ambaye atazuia yule aliyepewa na Mwenyezi Mungu. Ulama wetu wanasema waqad ajma'a al-arifuna, wajuzi wamejikusanya kwenye msimamo huu, ala anna kulla khairin, juu ya kuwa kila jambo la khairi, fa asluhu bitawfiqi llahi lilabdi, asili yake msingi wake ni taufiki ya Mwenyezi Mungu kwa mja. Ni mkusanyiko wa wasomi walioipitisha ijmai hiyo ya kuwa kheri yoyote alionao mwanadamu msingi wake ni taufiki ya Mwenyezi Mungu kwa mja. Ni haki mimi na wewe kumuomba Mwenyezi Mungu taufiki kwa tunayoyafanya. Ndugu zangu katika imani, Al-Imam Jamaluddin Al-Qasimi rahimahullahu ta'ala kwenye hii aya ya 88 katika suratu Hud aliposema Mwenyezi Mungu kumtolea hikaya nabiyun min anbiyaihi, aliposema wama tawfiqi illa billah, Jamaluddin Al-Qasimi asema maana ya aya hii tunaitafsiri hivi: wama kauni muwaffaqan lilislahi, na haikuwa kule kuwa kwangu nimeafikiwa katika kufanya islahi. Kufanya islahi ni kufanya mambo mazuri, kutengeneza kwangu mambo. Haikuwa taufiki yangu kwenye kutengeza mambo illa bimaunati llahi wa ta'yidihi, isipokuwa kwa msaada ya Mwenyezi Mungu na nguvu zake kabisa. Hata katika kufanya kwako mambo ya islahi, mambo mazuri, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Hayo ni maneno ya Al-Alim Jamaluddin Al-Qasimi. Hebu tumsikilize Al-Allama As-Saadi rahimahullah kwenye tafsiri yake asemaje?
Taisirul Karimi Rahmani fi Tafsiri Lkalami Lmannan. Hii ni tafsiri yenye volume 7 ya Al-Allama As-Saadi rahimahullah. Alisema wama tawfiqi illa billah, maana yake ma yuhsalu li, chochote kitakachopatikana kwangu, chochote nitakachokipata, mina taufiki, kutokamana na taufiki, lifili lkhairi, katika kutenda mambo ya kheri, wal infikaki ani shari, na kutoka kwenye shari, illa billah, hakuna taufiki ya mtu mwingine isipokuwa ni Mwenyezi Mungu, si kwa hila zangu wala si kwa nguvu zangu. Hapa lazima Muislamu awe na yakini kwa hilo, taufiki ni ya Mwenyezi Mungu. Ni mnukuu Al-Allama Ibnul Qayyim tena kwenye maneno yake, asemaje? Asema at-tawfiqu huwa biyadillah, taufiki hiyo taufiki iko mikononi mwa Mungu, kwa maana taufiki ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La biyadil abdi, haiko mkononi kwa mja. Mja hawezi kumpa taufiki yoyote kwa lolote. Huwezi kunipa mimi taufiki ya kuelimika, wala siwezi kukupa wewe taufiki ya kazi unaoifanya. Taufiki si ya mja, taufiki ni ya Mwenyezi Mungu. Wa miftahuhu, na funguo za taufiki, adduau, ni dua. Funguo za taufiki ni dua. Tenda kisha umuombe Mungu, kama swali umuombe Mwenyezi Mungu akupe taufiki kwenye swala yako. Nafanya ibada aina yoyote bila kuzihesabu, wa anwa'ul ibadati kathira, lakini ukisha kuabudu shindikizo lake iwe dua yako kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala at-tawfiq. Tena Ibnul Qayyim aliposema funguo zake ni dua, wal iftiqaru, na kuhitajia. Wewe huna unaimuhitajia, unamuhitajia Mola wako kabisa. Na mwanadamu ukimtegemea kwenye kukulipa kwenye kazi, mwanadamu amefanywa sababu wewe umfanyie na yeye akulipe. Lakini tegemeo hasa ni tegemeo la Mwenyezi Mungu. Wasidqul lajai, na ukweli wa kutegemea. Lazima mtu awe mkweli katika kumtegemea Mola wake. Waraghaba, awe na raghaba. Na kuna waliotafsiri arraghabatu warahaba, wanavyoni wakatafsiri alkhawfu wattama'u katika lile neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipolizungumza katika Qur'ani tukufu kuwasifu wenye kusimama kwa wema, alisemaje Mwenyezi Mungu? Innahum kanu yusari'una fil khairat, hakika walikuwa wakifanya haraka katika mambo ya kheri. Na mambo ya kheri yataka haraka mtu ayafanye tena kwa kushindana. Kisha akasema wayad'unana, na wanatuomba sisi, raghaban wa rahaba, kwa maana khaufan wa tamaa, wa kanu lana khashiin. Kwa hivyo lazima mtu awe mkweli katika hofu yake ya kumhofu Mungu, na lazima mtu awe mkweli katika tamaa yake ya kuwa na tamaa na Mwenyezi Mungu. Famata u'tiya al-abdu, kisha Ibnul Qayyim asema popote mja atakapopewa hadha almiftaha, ufunguo huu, faqad arada an yaftaha lahu, basi Mwenyezi Mungu hakika ametaka kumfungulia huu mtu mambo ya kheri. Na angalia Mtume swalla sallam asemaje, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, yule ambaye Mwenyezi Mungu anamtakia kheri kumpa taufiki, basi anampa ufahamu katika dini. Nimemnukuu Ibnul Qayyim. Nikirudi kwa huyu huyu Al-Allama As-Saadi Asema alabdu, mja, yambaghi, inapasa, lahu, kwake inampasa kitu gani? La yambaghi lahu, mja haimpasi yeye, an yattakila ala nafsihi tarfat ain, kujitegemea nafsi yake tarfat ain, yani kila analolifanya anasema mimi mimi mimi. Na hizi mimi mimi katika dunia zimezidi sana. Mimi nimefanya hivi, mimi ndiye niliojenga msikiti, mimi ndiyo niliojenga madrasa, mimi ndiyo niliojenga majumba ya mayatima. Japo kuwa ni wewe, jifanye si wewe. Ikiwa kweli unaamiliana na Mola wako kidhati za roho, fanya, usitambulikane kwamba wewe uliofanya. Na wako watu sampuli hiyo wamefanya mambo makubwa makubwa, lakini hata hawajionyeshi kwa sura za kuwa ni wao waliofanya. Lakini leo ulimwengu wa wengi wenye ria, ulimwengu wa wengi wenye suma, wengi wenye ghurur, ana ana ni nyingi sana. Na ana ana hizi mara nyingi ni katika funguo zilizofunguliwa na shetani. Ukiupicha mlango huo utakuwa umeupicha mlango wa shetani. Ule alosema alipoambiwa msujudie Adam akasema ana khairum minhu, alaysa kadhalik, ana khairum, mimi mbora kuliko yeye. Ibnul Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake kikubwa cha Fiqh Alamul Muwaqqi'in asema fa inna awwala, kuna nakala inasema wa kwanza aliyojisikia na kujiona ni Iblisi alosema mimi ni bora kuliko Adam. Akanukuu hivyo hivyo Ibnul Qayyim. Fanya usionekane kwamba kuwa ni wewe umefanya. Wako watu kisampulio. Usitegemee nafsi yako kwenye lolote. Bal la yazalu musta'inan bi rabbihi, bali mja awe hataacha kuwa ni kutaka msaada kwa Mola wake mlezi, tena mutawakkilan alayhi, awe ni mwenye kumtegemea yeye, sailan lahu tawfiqa, hali ya kumuomba yeye taufiki. Linalotakiwa ni mja kumuomba Mwenyezi Mungu taufiki kwa kila analolifanya. Tayib, mwingine mtakayemnukuu ni al-Imamu Shaukani rahimahullahu ta'ala. Msikiliza anavyosema, wala taghtarra bidhawahiri, usidanganyike kabisa na udhahiri. Usidanganyike na udhahiri wa mtu kwa lolote analolifanya. Intabi fa inna rajula, Imamu Shaukani asema hakika mtu qad yatruku almasiyata fil malai, aweza kuacha maasia mbele ya watu, mbele za watu akaacha maasia. Wayakuna a'affa nnasi anha fi dhahir, akawa mwenye kujihifadhi zaidi katika watu, lakini kiudhahiri. Wa huwa, na yeye huyu Shaukani asema idha amkanathu fursatun, ikimpa umakinifu nafasi, ikimpa umakini, akipata umakinifu wa nafasi, intahazaha intihazan man la yakhafu naran wala yarju janna, huja akaichukua ile nafasi, nafasi ya mtu ambaye hauogopi moto wala hana matarajio ya kuitaka pepo. Kwa hivyo ina maana aliyafanya yale mbele ya watu ili watu wamuone amefanya, lakini akiipata fursa anayatenda yale yale ya kumuudhi Mwenyezi Mungu na ya kuonyesha wazi ya kuwa hahofu moto wala hana matarajio ya pepo. Tayib, la tankhadi. Ndipo mshairi mmoja akasema hivi, la tankhadi bilmadihina fa innahum, usidanganyike wewe kabisa na wale wenye kusifu na kujisifu, hakika wao la ya'lamuna wa anta ma bika alamu, Wao hawajui, lakini wewe yale yaliyoko kwako ni mjuzi zaidi. Mfano, wewe ni mjuzi wa kujijua mwenyewe kuliko mimi kukujua wewe, ndivyo sivyo? Bila shaka yote. Na mimi ni mjuzi wa kujijua mimi mwenyewe kuliko wewe kunijua mimi. Mfano, pana mambo ni muamala wangu na Mungu wangu. Hapa intabii vizuri sana ndugu zangu, na kumuomba Mungu taufiki. Mimi nikimuomba na kuombea nyinyi Mwenyezi Mungu taufiki, kwa sababu ni mitihani tulionao katika waki wa uhai wetu. Nina muamala wangu na Mungu wangu. Muamala wangu na Mungu wangu kwa udhahiri utaujua. Swala yangu nikinswalia Mungu wangu kiudhahiri utanambia nimenswalia Mungu. Swala hiyo hiyo kwa undani wangu na mafungamano yangu na Mungu wangu naijua mimi, huijui wewe. Na si swala tu, na kwenye yote ya dini. Sasa kuna muamala wa mtu na Mungu wake wa kimoyo, huwezi kuuawili wewe wala kuutafsiri. Ni mimi mjuzi zaidi wa kujijua kule kufungamana kwangu zaidi na Mola wangu. Wewe utajua udhahiri, na waweza ukawa udhahiri wa mtu si undani wa mtu. Watu ni wa kumuomba Mungu taufiki. Takupa mfano, sote twaswali, na yoyote hata asiyekuwa Muislamu akipita msikitini twaswali Isha, akiulizwa na mwenzake asiyekuwa Muislamu, wafanya nini kweli hawa Waislamu? Billahi alaik, asiyekuwa Muislamu tanjibu mwenzake wanaswali. Mafumu? Tayib. Kwa nini? Udhahiri wa matendo yaenda sambamba na kinachoitwa swala. Lakini je, ule undani wa hii swala ambao yoyote ataiita ni swala, ni kweli swala kwa muamala wako na Mungu wako atakayekuswaliwa na wewe unayemswalia? La. Limadha? Kwa sababu ya ramani ya barabara mbili aliyotupa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ipi na ipi? Ya kwanza, pana hadithi inaomlenga mtu anayejulikana kama yule aliyepatikana hadithu musi salati, hadithi ya yule aliyekosa katika swala yake. Ibara ya Mtume ilikuja hivi, alimwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli. Je, hakufanya vitendo vinavyokubalika kuitwa swala kiudhahiri? Ni vitendo vinavyoitwa swala. Jamani, mwenda wazimu akisimama barabarani pale akafunga swala, akarukuu, akasujudu, na ana wazimu ajulikana na kila mtu. Lakini ndugu yangu, akitoka mwenye akili akamuuliza mwenye akili mwenzake, mwenda wazimu yule yuwafanya nini? Hebu niambieni kwa dhati za roho zenu, jibu litakuwa nini? Anaswali. Ama jibu litakuwa anacheza? Mwenye akili akimuuliza mwenye akili mwenzake, mwenda wazimu uko barabarani yuwaswali, akamwambia yuwafanya nini? Wallahi, mwenye akili atamjibu mwenzake yuwaswali. Safi hapo. Lakini nswala ya mwenda wazimu, lakini vile vitendo vitakwambia ni vitendo vya swala. Na yule aliyekosea kwenye swala, Mtume alimwambia rudi ukaswali, hakika hujaswali. Hakufanya vitendo vya kufaa kuitwa yeye anaswali, alifanya vitendo vya kuswali. Alifunga swala, akarukuu, akasujudu mpaka akatoa salamu. Alipoenda kwa Mtume sala sallam na kumsalimia, akamwambia rudi ukaswali, hakika hujaswali. Ina maana wewe utaiona swala udhahiri, lakini undani si swala. Haya, angalia ile swala, swallu kama raaitumuni usalli, ni ile ile yenye vitendo na vitendo vilivyohukumiwa swala, lakini kwa vitendo vile vile ikawa si swala, na kwa vitendo hivi ikawa ni swala.
Undani wa mambo na kufanya mambo, haki ujuzi ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kukupa wewe taufiki kwenye kutenda jambo na jambo likawa limetendwa litakiwavyo. Na ya ndani ya nyoyo za watu Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Mtu mwingine yoyote hajui yaliyomo kwenye undani wa mtu, kwa sababu pana mafungamano makubwa ya mja na Mola wake usiyoyajua wewe na nisiyoyajua mimi. Wewe hushangai na halishangazi ukasema kuna ambao watakufa wenye daraja ya kupigana jihadi na hawakwenda vitani. Pana watu watapewa zawadi ya wao walitoa zaka na hawakutoa zaka. Kuna zawadi watapewa watu wa watu kutenda mambo fulani ya ibada hawakuyatenda kwa kutoyaweza, lakini wakalipa kwa nia zao za kuwa walikuwa wana hamu kutaka kutenda na hawakutenda. Mambo hayo yanafungamana na udhahiri wa mtu ama yanafungamana na undani wa mtu. Nia ya mtu iko nje ya mdomo wake ama iko ndani ya moyo wake? Nia iko ndani ya moyo wake. Mtume aliposema innamal a'malu binniyat, makusudio yako, gharadhi yako, hadafu yako ndiyo nia, na nia ya mtu iko kwenye moyo wa mtu. Innamal a'malu binniyat. Sasa je, wajua wewe lengo langu, gharadhi yangu, hadafu yangu, nia yangu kwenye kutenda kumtendea Mwenyezi Mungu mambo fulani ambao pengine wewe hukuyaona, hukuyajua, lakini nayajua mimi na Mola wangu? Hapa taka tuwe na darasa kubwa sana sote walimwengu, hususwa katika zama hizi za mwisho tunaohukumiana mpaka undani na nje. Hebu tulitafsiri hili neno la Al-Imamu Shaukani. Asema baada ya kulitafsiri mshairi asema, usidanganyike kwa wenye kujisifu, hakika wao hawajui wewe na yako ulionao ndiyo mjuzi zaidi. Wastur uyubaka bisukuti, sitiri aibu yako kwa kunyamaza. Angalia mshairi kisha sema isitiri aibu yako kwa kunyamaza. Fa innahu, hakika asema hakika, zainun, kusitiri aibu ni uzuri, wa hisnun, na ni ngome, lilfata, kwa kijana, la yukhramu, ngome isiyopasuka. Isitiri aibu yako. Falaqiluna bima yuqalu qalailu, kisha akasema wenye akili kwa yanayosemwa ni machache, ni machache sana yanayosemwa kwa wale wenye akili. Walhukmu qabla alfahmi jahlun adhamu, na kuhukumu kabla ya kufahamu jambo ni ujinga mkubwa sana. Humshairi asema hivi, usihukumu jambo kabla hujalifahamu, kwa sababu mwenye kufanya jambo wakati mwingine mafungamano yake ni yake yeye na Mola wake, ambapo wewe huyajui. Qala ahdu salaf, mmoja katika wema waliotangulia asema haya, man sadaqa fi duaihi, yoyote mwenye kufanya ukweli katika maombi yake, ukafanya maombi ya kikweli. Maombi ya kikweli ni kumuomba mkweli, na kumuomba mkweli, mkweli ni nani? Ni Mwenyezi Mungu mkweli, kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Waman asdaqu min Allahi haditha, waman asdaqu min Allahi qila. Kwa hivyo mwenye kufanya ukweli katika maombi yake, wabtahala ila Allahi jalla wa ala, kisha akamuomba Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliye wa juu, basi fatawfiqu qaribun minhu, taufiki iko karibu naye.
Mwenye kumuomba Mwenyezi Mungu kwa ukweli na akamuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, basi taufiki iko karibu na yeye. Kwa hivyo ile taufiki ataipata kwa kule kumuomba kwake Mwenyezi Mungu kwa ukweli. Kwa hivyo kuwa mkweli katika kumuomba Mungu. Usimuombe Mungu kwa kutangaza peke yako na kuabudu na peke yako tunakutaka msaada, na hapo hapo kukawa na vijiungu vingine vya kukushauri kwenye vijimambo mambo, bado hujakuwa mkweli katika kumuomba Mungu wako. Tayib, muombe Mwenyezi Mungu taufiki. Kisha akasema hivi, wa min saadati al-abdi, na katika saada ya mja, saada ni furaha, na sote tunataka furaha ya dunia na akhira. Na katika saada ya mja, an yamunna Allahu azza wa jalla alayhi bitawfiqi, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aneemeshe, ampe neema ya taufiki, neema ya kuwafikiwa. Hiyo ni neema kubwa, ndugu zangu katika imani. Sasa tusimame msimamo huu. 32 Suratu Najmi yatukataza hivi, fala tuzakku anfusakum, musijitakase nafsi zenu. Kwa nini musijitakase nafsi zenu? Huwa a'lamu biman ittaqa, yeye Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi kumjua mcha Mungu. Kwa hivyo hata mcha Mungu mjuzi zaidi wa kumjua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, Faisalu ibn Saidi Shahwani Zaharani, nisikilize anavyosema: ayuhal muwaffaqu, ewe uliowafikiwa. Pengine Mungu amekupa taufiki huati kipindi cha swala, tena kwa wakati wake, fajran ila al-isha, taufiki ya Mwenyezi Mungu hiyo. Sasa sikilize huyu bwana Faisal ibn Said Shahwani Zaharani asema, ayuhal muwaffaqu, ewe ulowafikiwa, iyaka, na kutahadharisha wewe, antaghtarra bima waffaqaka Allahu ilayhi, kudanganyika kuwa na ghururi kwa kile alichokuwafikia Mwenyezi Mungu. Ikiwa Mungu amekupa taufiki ya kuwa Muislamu, usighurike kwa Uislamu wako. Wako ambao bado hawajapata taufiki ya kutemka shahada, pia mwaja wa Mungu. Wala usijione kwa kupata taufiki ya kuwa Muislamu ukajipeleka kwenye hesabu, mimi ndiye mja wa Mungu, asokuwa Muislamu si mja wa Mungu. Wote ni waja wa Mungu na wote mlango wa Mungu uko wazi kwa yoyote mwenye kutaka kuupita mlango huo, kuupita kiukweli. Usidanganyike kwa taufiki aliyokupa Mwenyezi Mungu. Sikiliza maneno mazito wanavyoona. Fayadkhula ila qalbika alujbu binafsika, ikangia kwenye moyo wako ujub. Ujbu ni kujisikia kwa lile ulilolipata kwa Mungu. Wa ilmika, mara ukawa na ujubu katika ilmu yako, mara kwenye ilmu yako ukajiona ni wewe pekee msomi na wote si wasomi. Ama wale ambao wamekuwa ni wajinga hawakupata elimu, basi kwako ikawa madharau kwa kuwa wewe ni msomi, ikaingia ujubi kwa taufiki aliyokupa Mungu ya usomi. Wa amalika, na matendo yako, matendo kama swala na mengineo katika ibadati, ukawa na ujubu katika wewe, utaniambia mimi nini, wewe hata humsujudi Mola wako. Kuna na kugeuka kwa mambo, ulimwengu ni huu. Mara ukaona wewe umeuacha msikiti utaki kutajiwa, na alokimbia msikiti ndiye alochukua funguo za kufungua misikiti. Muombe Mwenyezi Mungu thabati ya Mola wako, kama khutba tuliyoitoa kwenye Ijumaa ya leo. Wa malika, wala usiwe na ujubu kwa mali yako. Hukufanya wema yoyote ikawa malipo yako ni wewe kuwa tajiri, wala hukufanya uovu wowote ikawa adhabu yake Mungu kukutesa kukufanya fukara. Hana wema aliofanya tajiri ikawa malipo nkutajirishwa. Hili lieleweke vizuri sana. Wala hana uovu aliofanya maskini na fukara ikawa kulipwa kwake takufanya fukara kwa kuwa muovu. La, Neema mbili za Mungu humpa antakaye katika waja wake, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kuwajua waja wake. Fakiri kwa ufukara wake ni ashukuru neema ya Mungu, aseme alhamdulillahi ala kulli hal. Tajiri kwa utajiri wake amshukuru Mwenyezi Mungu, si kwa uhodari wake, aseme alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Mafunzo maridadi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahajika, usiwe na ujubu katika kuhiji kwako. Hata kama kila mwaka huenda kuhiji, basi usije ikawa kama fulani. Kuna jamaa mmoja alienda kuhiji akapata bahati ya kukaa kama siku 20 na katika siku za nyuma, si sasa kuna tahdidi fulani, uenda ukakae siku 10 ama siku 9 ama chini ya hapo. Huyo alienda akawahi siku nyingi kidogo. Alipokuja kapigwa na kipepo cha ghururi na ujubu, kwa kuwa wengi hawakuhiji. Hatimaye dunia ni hii, ndugu zanguni katika imani, mtu huyu akaata kuswali, akawa haswali. Allahu akbar. Mmoja alipompa nasaha kumwambia, wewe mpaka umeenda hija umerudi sasa, badala ya kuichengeza ile hija yako iwe hija, wewe umekuja umeata kuswali. Jawabu lilikuwa ni jawabu la kiburi. Akamwambia, hata nikiata swala siku 10, wewe swala yako utanifikia mimi? Mimi nimeswali haramu ya Maka ambao vipindi vitano swala moja ni 100,000, kwa siku ni 500,000, na mimi nimekaa siku 10. Sasa naweza nikaata kuswali hakuata wewe swali miaka 3 lakini hunifikii. Ni kiburi hiko, ni ujauri huo, ni ujubu hiyo, kwa taufiki aliyokupa Mungu kwenda kukanyaga ardhi takatifu, kisha ukaja wewe ukajisikia ukajiona na ukawa na ria. Kwa hivyo ndio haya maneno ya huyu Faisal kumwambia, ewe mwenye kuwafikiwa na kutahadharisha na kudanganyika kwa taufiki aliyokupa Mungu, kukaingia katika moyo wako ujubu katika nafsi yako, kwenye elimu yako, kwenye matendo yako, kwenye mali yako, kwenye kuhiji kwako. Allahu akbar. Wa salatik, pia ujubu katika sala yako, ukawa huswali, basi asoswali ambaye uswalini wewe hata uswali kamwe. Kuna watu pia wamewadharau mpaka wazazi wao kwa kuwa hawaswali, na wazazi wakitoswali ni wewe mtoto unaoswali uwalinganie waswali, si kuwadharau na kuwaibisha, we nyinyi hamuswali kwa kuwa wewe unaswali. Waweza ukata swala kesho usiswali, ukatiwa katika jumla ya wenye kuiata swala, na wale ambao walikuwa wameacha swala wakadumu katika misikiti. Jamani, innamal a'malu bil khawatimi, tumesema katika khutba ya Ijumaa yetu, amali zote ni hatima ya mtu. Umeipata hatima ya kufa kwa uliloshikamana nalo? Mkweli wewe utakufa na swala yako? Taka ujiulize, utakufa na amali yako njema? Endelea kutenda na urutubike ulimi wako kwa kumuomba Mungu taufiki na kukupa hatima njema, ufe kwa unalolifanya katika amali njema. Tusiweni na ghurur, taufiki ni ya Mwenyezi Mungu. Wa da'watika, hata katika dawa zako. Hivi sisi tunafanya dawa, wallahi taka tuondoshe kitu ghurur, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu kukuwafikia wewe, pengine uende hapa uitwe hapa. Hata wale walokuita pia wameafikiwa na Mwenyezi Mungu kwa kuwapa mapenzi ya ulinganizi, kwa kuwa kwenye kulingania Mwenyezi Mungu asema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Usiwe na ghururi, wewe utaniweza, wewe umekaa tu, umekaa mjini kwenu tu, wewe hutoki, wewe husafiri tena, hutaki kwenda pahala popote, wakaa kwenye dawa ya mji wako tu, hunioni mimi, mara leo niko mkoa huu, mara leo niko jimbo hili, mara leo niko kwenye nchi hii, mara leo niko kwenye nchi hii. Hizi zinaitwa ghurur na hizi zinaitwa al-ujubu, kwa taufiki aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa infaqika, na kwenye kutoa kwako pia usiwe na ghurur, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Wa biswalihi qaulika, hata maneno yako mazuri, hata maneno yako mazuri.
Wewe ukiwa na maneno mazuri katika mujtama mpaka ukapendeza kwa maneno yako mazuri, mshukuru Mwenyezi Mungu aliyekupa taufiki hiyo, na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuifuata amri kama hiyo. Ni Mola wako aliyotuambia waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri. Ni Mola wako aliyekupa wewe nafasi hiyo ili upate kuchengekewa na mambo yako ya dunia kwa sababu ya maneno yako mazuri. Nikupe uthibitisho wa hilo, maneno mazuri humfanya mtu achengekewe duniani. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mulioamini mcheni Mwenyezi Mungu na mkizungumza zungumzeni maneno mazuri. Natija inayopatikana kwenye kunena mazuri, maneno mazuri ni ipi? Ni aya inayosema yuslih lakum a'malakum, Mungu atawatengezea mambo yenu, wayaghfir lakum dhunubakum, na Mungu atawasamehe dhambi zenu. Waman yutii llaha wa rasulahu, na mwenye kumtii Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, hakika amefaulu kufaulu kuliko kukubwa. Allahu akbar! Kumbe maneno mazuri hufanya mtu atengekewe na mambo yake. Na leo sisi tumeharibikiwa kweli kweli. Kila unayemsikia popote Muislamu hulalamika kwa kuharibikiwa na mambo yake. Mara mtu asema nafungua biashara, biashara haziendi nikazifunga. Mara najaribu hili la haribika. Wapi tatizo? Pengine tatizo maneno yako si mazuri. Kumbe maneno mazuri huchengeza mambo, na maneno mazuri ni sadaka ya mtu ukikosa sadaka ya kutoa. Mtume asema alkalimatu tayyibatu sadaqa, kilma kizuri ni sadaka. Hayo ndiyo maneno mazuri. Kwa hivyo usijihuri pia kwa maneno yako mazuri, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Wa amalika, na vitendo vyako. Kufunga maneno aliyafunga vipi huyu bwana? Fatasghura fi ainaika dhunubuka, yakawa madogo kwenye macho yako dhambi zako. Sasa kule kujighuri, kule kujisikia, mpaka sasa madhambi unaoyafanya ukawa ni madogo kwako, hujali hujali kabisa. Au tahtakira ghairaka, ama ukandharau mwingine. Yametokamana na nini yote haya? Yametokamana na kitu kinachoitwa ghururi, kujidanganya, kuwa na ujubu kwa taufiki alokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tenda kisha muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuwafikie kwa yale uliyotenda. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Mimi nimelazimika nisimame hapa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Ni kipindi si kidogo nimezungumza na alhamdulillah tumefaidika, lakini kulingamana na wakati watatusimame hapa muhadhara. Naam, kwa hivyo tuendelee. Jazakallahu khairan. Ndugu zangu katika imani, tufaidike. Shukran jazila, shukran jazila. Angalia maneno hapa, huyu watu ambia hivi, thalathun muhlikatun. Nitanabahisheni, wakati mwingine naweza nisione, nisitazame sana maneno nimepandia utamu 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 mara, na maneno ya dini yetu ya Kiislamu ni maneno tamu. Ni kweli si kweli jamani? Na ni maneno ambao yanavutia kweli kweli. Kila ukilisema jambo huwa walitaka jambo. Ndiyo neema ya dini yetu hii ya Kiislamu. Haya, sikiliza hapa. Thalathun muhlikatun, kuna mambo matatu yanaangamiza. Wa thalathun munjiyatun, kuna na mambo matatu yanaokoa. Wa thalathun kafaratun, kuna na mambo matatu ni kafara. Wa thalathun darajatun, kuna na mambo matatu ni daraja. Mambo mangapi hayo kama mmeyasikia? Mambo manne yalokusanya mambo. Sikiliza, thalathun muhlikatun, mambo matatu ni yenye kuangamiza, moja kwenye matatu. Wa thalathun munjiyatun, na mambo matatu ni yenye kuokoa, mbili kwenye matatu, sita. Wa thalathun kafaratun, na mambo matatu ni kafara, tatu, tisa. Alaysa kadhalik? Wa thalathun darajatun, na mambo matatu ni daraja, la nne kwenye mambo manga. Allahu akbar, safi. Amma almuhlikatu, Amba matatu yenye kuangamiza, fashuhun muta'un, mtu bakhili mwenye kutuiwa. Bakhili lakini atuiwa, asikizwa. Mmoja. Wa hawa muttabi'un au hawa muttabaun, la kubalika, hawa yenye kufuatwa ama mwenye hawa mwenye kufuatwa. Wa pili huo mwenye kuangamia. Wa ijabu almar'i binafsihi, na mtu kujisikia, nafanya ibada, nina mali, najenga, akawa adharau wengine kwa kile alichopewa taufiki na Mwenyezi Mungu kwa alicho nacho. Watatu hao tumewapata. Wa ammal munjiyat, matatu yenye kuokoa, faladlu fil ghadabi waridha, usawa katika ghadhabu, kughadhibika, kukasirika, na katika kuridhika. Allahu akbar! Wallahi, ni'ma dinu alislam, neema ya dini ni ya Kiislamu. Angalia uadilifu wake. Matatu yenye kuokoa, la kwanza uadilifu katika ghadhabu na ridhaa, kwa maana kuwa sawa ukikasirika, kuwa sawa ukiwa hukukasirika una ridhaa. Yaani kiufupi, usawa kwako upatikane hata katika kukasirika kwako. Ukikasirika kwako kumkasirikia mke wako, kuwa mwadilifu katika ile hasira. Uislamu umefikia kiwango hiko. Na kwa kuridhika, usawa usikosekane, ndio upatikane usawa kabisa. Ikiwa kwatakikana usawa kwenye hasira zako, je, kwenye kutulia kwako? Hilo la okoa. Lengine, walqasdu fil faqri wal ghina, qasdi katika ufukara na katika utajiri. Sisi ummata Muhammad tumesifiwa katika Qur'ani ya kuwa ni ummatan wasata, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaan ala nnasi wa yakuna rasulu alaykum shahid. Ndio hivyo hivyo tumewafanya watu bora. Tunatafsiri ubora na tukitafsiri umma wa kati na kati, si kwa masala ya ukati unaojua ya kuwa watatu wewe uko kati yake, ni kimaana uelewe ni ummatan wasata. Tuna iktisadi sana katika kutenda mambo yetu. Kwenye ufukara wako ubaki kwenye msimamo wa kati na kati, usijidhalilishe kabisa kwa kuwa mfukara, wala usiwe na kiburi kwa sababu ya ufukara wako, kwa sababu tumewapata watu pia kwa umasikini wako, mbali ufukara, na ufukara ni uzito kuliko umasikini, kwa sababu Mtume Muhammad aliutaka umasikini akajikinga kwa Mungu na ufukara kwa kusema a'udhu billahi minal faqr, lakini kwa kusema na kuomba Mwenyezi Mungu unifishe nikiwa maskini. Tumeelewana vizuri sana. Sasa kuna anayesema kwa wewe usicheze na mimi, ikiwa hiko ulicho nacho ataka kunipa nipa, usipotaka kunipa kwenda zako, wewe hunijui kwa kuwa mimi ni masikini jauri. Asalala. Jamani, wanadamu sisi tumefika mbali, na ni kweli, sisemi kwa kubahatisha, ni mambo tuliyoyasikia katika barabara za dawa zetu. Bwana nipa ulicho nacho unachotaka kunipa bwana, kama wataka kunisaidia nisaidie, na kama saa hii hukunisaidia, ukitaka kunisaidia wakati mwingine mimi nakataa, ili upate kuelewa kwamba kuwa mimi ni masikini jauri. Ho, jauri una thawabu? Maskini ndizo hizo ghurur. Sasa na tajiri asitoe katika kutoa kwake mpaka akaitwa musrifun, na asizuie katika kuzuia kwake mpaka akaitwa bakhilun. Kwa hivyo linalotakikana ni wasatia, kati na kati. Usitoe ukafikia kiwango cha israfu, usizuie ukafikia kiwango cha ubakhili. Kisha wa khashyatullahi fi sirri wal alania. La tatu lenye kuokoa ni kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa siri na dhahiri. Wewe kwa udhahiri muogope Mwenyezi Mungu, na kwa siri pia muogope Mwenyezi Mungu. Usione pahala hakuna yoyote ukasema hakuna yoyote, kuna Mungu wa wote.
Na leo mtu akaenda kutaka kuzini kwenye nyumba ambayo anaijua kuna nyumba ambaye atalipata lile tendo lake, basi akienda kwanza haingii moja kwa moja. Hebu tanabahi sana hapa, haingii moja kwa moja. Atasimama mlango ni huo kwanza, asafishe mazingira, ndio sivyo? Azunguke kulia, taka kuangalia nani atakayetokea anayenijua, manake nyumba ndio hiyo. Atazame kushoto, atazame mbele, atazame nyuma, atengeneze soksi zake, na soksi hazikuharibika, lakini ajifanye tu kwa anachengeza chengeza soksi, yani aone kwamba kuwa anga sasa liko shwari. Akiona hivyo chip, ajirushe. Maskini ghururi, aogopa macho ya watu, haogopi jicho la nani? La Allah tabaraka wa taala. Angalia, amesafisha mazingira, hataki aonekane na watu, ana hofu, lakini hamuogopi Mungu wa watu, akaenda akajivurumiza hapo. Sasa waambiwa yenye kuokoa yengine ni kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa siri na kwa dhahiri. Twende kwenye matatu mengine. Wa ammal kafaratu, ama matatu ambayo ni kafara, fantidharu salati ba'da salat. Allahu akbar! Kafara ni kungoja swala baada ya swala. Si umeona hivi sasa tumeswali salatul maghrib, lakini angalia tuko kwenye utulivu, twangoja swala ya Isha. Kafara mzuri sana. Wa isbaghul udhui fi sabarati, na kuchengeza udhu tena wakati wa makruh, wakati wa uzito, wakati wa uzito, wakati mwingine huwa baridi kweli kweli, lakini ukasema hapana, ni salatul fajri na baridi yote nitaenda kutawadha kisawasawa ili niende nikaswali. Wa naqlul aqdami ila jamaat, na kupiga hatua kwenda kufuatia jamaa. Mambo manne hayo, kila jambo limekusanya mambo matatu matatu. Lililobaki wa amma darajatu, ama matatu ambayo ni ya daraja, fa it'amu ta'ami, ni kulisha chakula. Na kulisha chakula, shekhe, nia yako kwa ulicho nacho, kile ulicho nacho ukakusudia kwa nia kumsaidia mwenzako, subhanallah, huenda ikawa nia yako kwenye 50 yako ndio umepata daraja kuliko 100,000 kwa yule ambaye ni anazo. Kwa nini? Kwa kuwa nimeitoa hii 50 ndiyo yangu niliyoimiliki, na naitoa kwa ridhaa yangu, kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, na mimi niwe nimechangia kwenye lolote jambo la kheri. Uje umshinde aliyetoa 1,000,000 na aliyetoa 100,000 kwa masala ya nia tu. La kwanza. Wa ifshau salami, mambo yenye kukuza daraja ni kutoleana salamu, kutoleana salamu. Na ambapo leo pia kumefikia, waweza ukapita kwenye baraza, kweli baraza watu wanakunywa kahawa zao, na kahawa sasa wamezipiga kikombe kimoja, cha pili, cha tatu, uko geji steam kwa ile kahawa. Ukapita ukasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na ukasikia kimya. Au hakuna hayo? Mimi nimeyaona. Mimi nimetoa salamu kwenye gurupu la watu, nisiitikiwe salamu, nasikia hebu niambieni kweli, ni uchungu si uchungu nitolee mtu salamu asikuitikie? Uchungu. Tena wasikie unyonge kweli kweli. Umepita kwenye baraza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kimya. Sasa na mimi mwanadamu naweza nikaondoka kwenye mipaka na haitakiwi, ukasema ala, nimepita hapa nimewatolea salamu hamkuitikia, kama mutaipata tena salamu yangu, tayari wamekutia kwenye makosa. Kwa hivyo kwenye ulimwengu huu tunaoishi na kwenye zama hizi, huwa hutaki kufanya dhambi ukafanyishwa dhambi na watu. Alesi kadhalik, takupa mfano, waweza ukamuona mtu dhana zikakughilibu ya kwamba huu ni muhitaji, au sivyo? Basi akasema maskini, ukimwangalia wajua uso wa mtu unaweza kukupa statement yoyote kuhusu udhaifu wako. Basi leo ni Ijumaa, ngoja ukatoa shilingi 10,000 za hapa, ama nikatoa 1,000 za kwetu Kenya, kamfungia hapa, akiangalia ni 1,000. Angalia atakavyonipandisha, angalia namna nitakavyokosa thawabu mimi. Nimempa shilingi 1,000, mthawabu ndhambi, utasemaje? Mthawabu. Lakini angalia taka kuwaonyesha namna nitakapopata dhambi kwa hizi 1,000 zangu siku ya Ijumaa, sayyidul ayami fil usbu. Atakwenda kwa jamaa zake au kwa marafiki zake, Awaonyeshe ile 1000. Nimekutana na imamu fulani bwana, baada ya kutoa salamu ametia mfukoni mkono kwa mfuko, amejitolea shilingi 1000 ama 10,000 za Kitanzania. Lakini nitaka kuambia huyu bwana, huambia wale marafiki zake, nitaka kuambia hapo kwa hapo mimi sikumuomba, ametoa 10,000, anazo ngapi kweli yule? Na maneno haya. Mara wale wale mmoja wao aje kwangu asema, baba we, ulimpa fulani shilingi 1000 ama 10,000? Akamwambia naam. Basi hupicha akichangaza kuwa ana ngapi yule, hapo kwa hapo tu bila kumwambia ametoa. Mara siku nyingine nikipambana na yeye, kabla hajaniomba nimwambie, baba, nimepata ripoti yako, wanipigia mahesabu kwamba nilikupa 1000 na ngapi, mmejuta hata kukupatia ile 1000 na sasa huipati tena. Mmepata thawabu, mmepata dhambi. Aliyezisababisha dhambi nani? Kwa kutenda wema. Kwa hivyo ulimwengu tulionao na walimwengu walioko waweza kukupatisha madhambi kwa wema. Sasa ikiwa dhaifu wa imani, waweza kusema sitoi tena, simsaidii tena mtu yoyote kwa sababu ya mtu mmoja tu. Kwa hivyo tusiharibianeni wema, lakini yataka uvumilivu na yataka subira. Hilo ni ifshau salam. Kisha na la mwisho, wassalatu billaili wannasu niyam, na swala ya usiku na watu wamelala. Hii ni tunu kubwa sana, si wengi walionao, lakini kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa zawadi hii. Hao hakuna siku inapita wasisimame qiyamul layl. Na akipenda Mwenyezi Mungu, siku nyingine tukipata nafasi ya kukutana na ndugu zangu nyinyi Waislamu, tutakuja tuzungumze faida ya nyumba inayosaliwa qiyamul layl. Yali wale wenye nyumba ambao wana desturi kusimama qiyamul layl, faida yake na daraja yake. Sasa angalia hapa limehusishwa, lenye kukuza daraja ni mtu kusimama kisimamo cha usiku na watu wamelala, na hii imeitwa jalisu salihin. Jalisu salihin ni kikao cha watu wema, sio mchezo. Kikao cha watu wema wamesimama kuzungumza na Mola wao. Imagine, si kusimama visimamo wazungumza na mtu mwingine yoyote, wamesimama ni vikao wanazungumza na Mwenyezi Mungu, na watu wako kwenye ndoto za kimiujiza miujiza za kitabutabu, watu wote matajiri na hawana chochote. Wewe mwenyewe umekaa kwenye nswala hapo wazungumza na Mwenyezi Mungu. Hata ukitaka utajiri unamwambia Mwenyezi Mungu, nakuomba unipe utajiri wenye manufaa na mimi. Si kwamba ni haramu kuomba pesa, shekh. Muombe Mungu pesa, lakini pesa za halali kwa nia mzuri. Safi hapo jamani, hii dini yetu mpana mno. Usiseme kwamba sitaki kuomba pesa mimi nitaka niombe nife maskini. Takula nini ndani ya dunia? Wewe uko vipi? Umefahamiana? Achi dini manake sasa wewe mcha Mungu mno. Sitaki kuvaa nguo nzuri wala kanzu nzuri. Hapana, mimi tavaa mapararuko pararuko. Ni mimi sitaki dunia, mimi naitaka akhera. Toka uende zako. Nani kwamba kati dunia? Hutaki dunia, alokuacha duniani nani? Inna dunya balaghun ila al-akhirah. Dunia ndiyo ngazi ya kwenda akhera. Huipachi akhera bila kupicha barabara ya dunia. Na dunia hii ina fungu. Tusimama msimamo huu. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah. Taka kwa alichokupa Mola wako nyumba ya akhera. Wala tansa nasibaka minad dunya. Mungu aliyosema usisahau fungu lako katika dunia. Gari yoyote nzuri inayoidai kibei ziko, toa ununue. Usema hapana, tapata basikeli tu paka nife juu ya basikeli. Haiendi hivyo jamani. Tapandaye basikeli tu na unazo pesa za kununua gari, tafanya mishipa ukose na kutembea, ukose na kuipanda hiyo basikeli. Dunia ni dunia, ina raha zake. Usitegemee raha za dunia ukakosa akhera yako. Huu ndio Uislamu wetu. Tumefahamiana vizuri? Na hayo jamani ndiyo ya daraja. Nitafunga kwa aya inayosema hivi: innal muttaqina fi jannatin wa na'im, hakika wacha Mungu watakuwa katika mabustani na neema.
Akhidhina ma atahum rabbuhum, watapokea walichopewa na Mola wao. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, wao kabla ya haya walikuwa wema kitambo. Wema wao kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, ilikuwa ni uchache sana kulala usiku. Wa bil ashari hum yastaghfirun, na wakati wa kula daku, zile nyakati za kula daku, wao wamekaa wamefanya istighfar. Namuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu atujalie miongoni mwa wao. Mungu awajazi kila la kheri kwa kunipa nafasi hii. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Si popote utataka nafasi kuzungumza na Waislamu upewe nafasi kama hiyo, lakini kupewa nafasi kama hii ikijulisha kitu chochote, ajulisha upendo wa kupenda ya Mungu na kupenda ulinganizi wa Mungu. Na mimi nimefurahi sana. Na Mtume swalla sallam asema amali inayopendeza zaidi baada ya faradhi ni kunchia furaha Muislamu. Na leo ni furaha kubwa sana hii. Mathalan, kama mumlikataa usema kwamba hatumtaki mlinganizi huu Sheikh Ali Bahero aje hapa kuzungumza, ningekurubia hata ule mlango. Nimeingia kwa mapana na marefu, alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu awajaze kheri na Mwenyezi Mungu atupe taufiki kwa tunayoyatenda, atupe husnul khatima, atutumalizike kwa wema kwenye mambo mema, na hatima iwe mzuri kwa kulitemka lile shahada. Na sana Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kupigana kuhitimisha mwisho wetu kuliko mwanzo wetu, ili ule mwisho wetu yakave tuliyoharibu katika mwanzo wetu. Aturuzuku tauba, tutoke katika dunia tukiwa tumeivaa nguo ya toba, kama Mwenyezi Mungu alivyotukusanya kwenye msikiti mtukufu huu kwa watu watukufu hawa waswalina hawa, atukutanishe katika Jannatul Firdaus ma'a nabiyina was-siddiqina wash-shuhadai was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.